Haendi mbio jahazi ila ni kwa tanga langu. Haendi mbio jahazi ila ni kwa tanga langu. Kipoa cha Mwokozi si ushindani cha Mungu. Ma tasiru sufun
Allah.
Ma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na mtizamaji wa chaneli ya kupendwa ya Fikratul Muhibbi, chaneli ambayo inahusika na kuletea matangazo mbalimbali ya dini ya Islam. Na leo katika kipindi chako cha Faqsusul Qasas utakuwepo na mimi mtangazaji wako Fikratul Muhibbi. Kama tulivyokuahidi, tutakuletea historia ya bwana mkubwa Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi. Sheikh Muhammad bin Ayub bin al-Kamadhi, jina lake ni Muhammad ibn Ayub ibn Khamisi bin Kombo al-Kamadhi. Kabila lake ni Msegeju kutoka katika fuko la Kamadhi waliokuwa wakiishi kaskazini mwa mji wa Tanga katika kijiji cha Moa. Baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub mnamo mwaka 1911 aliondoka Moa alikozaliwa akielekea Mwambani kwa mjomba wake Sheikh Kugesi kwa lengo la kujifunza ilmu kwa Sheikh bin Sero. Aliondoka huko kwa lengo la kujifunza ilmu ya dini. Sheikh Al-Ayub pia akaondoka na kuelekea Mianjani kwa Mzee Nyange na mwaka 1916 kwa kalenda ya Kizungu Miradia, ambayo hii mwaka 1916 Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa tayari kashaoa. Sheikh Muhammad bin Ayub mnamo Sheikh Al-Ayub mnamo mwaka 1917 alipata mtoto akamuita Sheikh Muhammad bin Ayub, na huyu ndiye tunayemzungumzia leo. Mama yake Sheikh Muhammad bin Ayub ni Bi Amina Athmani. Sheikh Muhammad bin Ayub alipata kulelewa na babake pamoja na mamake, lakini hasa alikuwa ni mamake kutokana kuwa babake alikuwa ni mtu wa dawa na ni mtu wa kutoka. Sheikh Muhammad bin Ayub alipata kulelewa hasa na mama, lakini pale alipoinukia, kwa maana alipoanza kuwa kujitambua, kwa maana kuwa mumayiz, akakirandana na baba yake na ndiye mwalimu wake wa kwanza Sheikh Al-Ayub. Sheikh Muhammad bin Ayub alisoma hapo kwa babake na ndipo alipoanza kusoma elimu yake. Lakini alipofiwa ni babake alilelewa na Sheikh Mustafa Gasia Mzee ambaye huyu ni babake mdogo. Sheikh Mustafa Gasia Mzee au Mamboleo kwa jina la fahamika ni Mzee Mlele, alimlea kwa malezi bora ya imani na ihsani na aliendelea kumfunza dini. Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa na sanadi nzuri ya elimu, sanadi ambayo ya kutukuzwa, kwani ilmu yataka uchukue kwa watu wenye kuaminika. Sheikh Muhammad bin Ayubu na sanadi yake ilikuwa ni bora na nzuri sana, kwani msemaji anasema ad-dinu ra'sul mali fanzur amman ta'khudhu dinak. Sheikh Muhammad bin Ayub alisoma kwa baba lake Sheikh Ayub bin Kamadhi. Sheikh Ayub alisoma kwa Sheikh bin Sero. Sheikh Sero alisoma kwa Sheikh Ali bin Abdullah Al-Mazrui akiwa Mombasa. Lakini Sheikh Mazrui alisoma kwa Sheikh Ahmad Dahlani, mufti wa Makka. Huyu Sheikh Ahmad Dahlani mufti wa Makka kwa wakati huo, na akasoma kwa Sheikh Uthman bin Hassan Ad-Dimyati, ambaye Sheikh Ad-Dimyati amesoma kwa Sheikh Isa Al-Barawi. Sheikh Isa Al-Barawi alisoma kwa Sheikh Ahmad Al-Basri, aliyesoma kwa Sheikh Salim Al-Basri, naye akasoma kwa Abdullah bin Said Bakhsir Al-Makki. Na Sheikh Al-Makki alisoma kwa Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Basri. Na Sheikh Al-Basri alisoma kwa Sheikh Muhammad bin Abdullah At-Tabari. At-Tabari akasoma kwa Al-Muhaqqiq Ibn Hajar. Al-Muhaqqiq Ibn Hajar akasoma kwa Al-Muhaddith Ibn Hajar Al-Asqalani. Na huyu akasoma kwa Sheikh Abu Bakar aliyesoma kwa Sheikh Abu Zaid Al-Marwazi. Na huyu Al-Marwazi alisoma kwa Abu Ishaq Al-Marwazi.
Abu Ishaq al-Marwazi alisoma kwa Ibn Surayj, alisoma kwa Abu Said al-Almasi. Abu Said al-Almasi alisoma kwa Sheikh al-Muzani, aliyesoma kwa Imam Idrisa al-Shafi'i, yani al-Imam Shafi'i, aliyesoma kwa Imamu Malik rahimahullah, naye akasoma kwa Sheikh At-Tabi'i Nafi'i, huwa alikuwa ni tabi'ina, aliyesoma kwa sahaba wa Mtume Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, aliyesoma kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad amesoma kwa Jibril kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio sanadi ya bwana mkubwa huyu Sheikh Muhammad bin Ayub, na ndiyo sanadi ambayo hujinasibisha nao kila aliyesoma kwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Lakini pia Sheikh Muhammad alisoma kwa Habib Saleh akiwa Lamu, lakini pia alisoma kwa Sheikh Ahmed bin Abdullah al-Buhri alikuwa mufti wa Tanganyika kwa wakati huo. Lakini pia alisoma kwa Sheikh Abdullah akiwa Pemba, akasoma kwa Sheikh Said bin Ahmed akiwa Kilindini Mombasa, na hapa ndipo alipojifunza kupiga samai. Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi mnamo mwaka 1962 alitoka Mianjani baada ya kuona kuwa tayari kashakuwa ana ilmu, mbali na kuwa afundishe Mianjani, basi akaamua kugura na kuelekea Tanga, na huko alipokelewa vizuri na watu wa Tanga. Mapokezi yalikuwa mema na ya kheri, na alianza kufundisha kwa Sheikh, alishukia kwa Sheikh Suleiman Faraji ambaye huyu alimuoa dada yake, yani alimuoa dada yake Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa barabara ya 10, na akafungua madrasa akiwa akifundisha barazani. Lakini baadaye akahama barabara ya 14 kwa mzee Mafumba, na baadaye mwaka 963, ambao hapa wengi husema katika mwaka 1963 Sheikh Muhammad akiwa barabara ya 16 ndipo alimpata mwanafunzi wake maarufu Sheikh Abubakar, Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhani. Alihama barabara 16 na mwaka huo huo alihamia barabara ya 18 na kuhamia Msambweni barabara ya Madina. Kando na kufundisha elimu, Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi alifanya juhudi kubwa sana, lakini alikuja na fikra kubwa ambayo ilikuwa ikitaka kuunganisha walimu wote na mashekhe wote wa Tanganyika. Hapo akafikiria kuanzisha kitu kinaitwa TAMTA, yani Tanzania Muslim Teachers Association. Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi alifanikiwa na Mwenyezi Mungu alimtilia taufiki. Mnamo mwaka 957 TAMTA ilianzishwa na ikapewa namba ya usajili SO 1915. Sheikh Muhammad bin Ayub pia mnamo mwaka 1962 TAMTA ilipata, mnamo mwaka 1964 TAMTA ilipata kusajiliwa kimataifa. Sheikh Muhammad bin Ayub akapata kupokea wanafunzi mbalimbali na namba ya usajili ilikuwa ni 192. Alipata kupokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali na mwaka huo 957 akachaguliwa kuwa mudiri wa TAMTA kuanzia mwaka 1957 hadi mwaka 1974, mwaka 1997. Mnamo mwaka 1964 Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi alimwandikia barua kipenzi chake na mwalimu wake Sheikh Umar bin Habib Sumaiti. Al-Habib Umar bin Sumaiti alipandikiwa barua na Sheikh Muhammad ya kumwomba amfanyie ziara, yani Sheikh Muhammad amtembelee huko Zanzibar. Bwana mkubwa alifarijika sana, naye akamwandikia barua ya kukubali ombi lake. Sheikh Muhammad bin Ayub akaandaa jopo la watu mbalimbali ili kuelekea Zanzibar. Alipokelewa bandarini na mwenyeji wake Sheikh Umar bin Sumaiti na kumchukua moja kwa moja hadi kijijini kwake, ambacho kijiji hicho kilikuwa pembezoni kidogo mwa mji wa Unguja, kijiji cha Sharif Musa au Sharif Bamsa. Sheikh Muhammad alikaa huko kwa takriban siku 4 akibadilishana mawazo na mwalimu lake na shekhe lake. Asema mambo mawili ndio alimpeleka Sheikh Muhammad bin Ayub. Jambo la kwanza ni kufungua madrasatu Shamsia, lakini jambo la pili ni kumtembelea bwana mkubwa huyo. Sheikh Umar bin Sumait akakubali ombi hilo, na ndipo Sheikh Umar bin Sumait naye akaamua kuja katika nchi ya Tanganyika kwa lengo la kuifungua TAMTA, Naye hakuja peke yake, bali alikuja na jopo la mashekh takriban 10. Alikuja Sheikh Suleiman Mahmud Alawi, alikuja Sheikh Ali Balawi, alikuja Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, alikuja Sheikh Umar Abdullah mwenye Baraka, alikuja Sheikh Ahmad Hamid Mansur, alikuja na Sheikh Hussein Badawi, akaja na Said Hussein Ali, sema na Said Al-Had, akaja na Sheikh Ramadan bin Abbas, akaja na Sheikh Sayyid Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, na huyu ndio alikuwa mdogo kiumri. Baada ya kuja siku ya pili, ikawa ni siku ya mafunguzi ya Tamta. Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa akiwa na funguo za kufunguzwa Tamta kwa ajili ya kumkabidhi Sheikh Umar bin Sumeti, lakini kutokana na heshima ya bwana mkubwa huyu Sheikh Muhammad aliamuru funguo ile itiwe katika kisosi na apewe moja ya vijana ambaye alikuwa ni Said Ahmad Ahmad al-Badawi. Sheikh Said Ahmad Ahmad al-Badawi alichukua funguo zile na kumkabidhi Said Umar bin Sumeti. Na Said Umar akasema, hapa sifungui jengo, basi nitafungua ilmu, na hapa kutatolea ilmu mpaka siku ya Kiyama. Ndio maneno aliyozungumza Sheikh Umar bin Sumeti mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 1964. Na ndipo Sheikh Muhammad bin Ayub al-Kamadhi akaamua tarehe hii iwe ndiyo tarehe ya maadhimisho ya Tamta. Sheikh Muhammad bin Ayub alifanya kazi kubwa sana, na alikuwa akiwahusia wanafunzi wake kila siku washikamane, wapendane, lakini alikuwa akiwahusia wasiwache kuitembelea Tamta na wasiache kuisaidia Tamta. Sheikh Muhammad ifahamike alifundisha wanafunzi wasiokuwa na idadi, wengi sana wasiokuwa na idadi. Yeye ndio mwalimu wa Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhani. Bwana huyu afahamika elimu yake na makubwa yake. Lakini pia ndio mwalimu wa Sheikh Suleiman Kilemile. Huyu bwana yeye alikuwa akitaka kuifasiri Qur'ani, mwenye Mwenyezi Mungu hakumtilia taufiki, alikutwa ni mauti. Lakini alikuwa ni mcha Mungu na Sheikh mwanazuoni mkubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini Sheikh Muharram Mwaita ambaye huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Africa TV Swahili. Lakini Sheikh Salim Bariani ambaye Sheikh Salim Bariani huyu ni mwenyekiti au mudiri wa Ansari Muslim Tanzania. Lakini Sheikh Abdullah bin Ayub alikuwa ndugu lake ambaye huyu baadaye alipelekwa Zanzibar. Lakini Sheikh Ahmed bin Ayub lakini pia ni mwalimu wa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana ambaye huyu ndio mufti mkuu wa Tanzania. Lakini ndio mwalimu wa Sheikh Walid Al-Hadi Kawambwa ambaye huyu kwa sasa ndio sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ni Sheikh la Sheikh Muhammad Idi au Abu Idi. Lakini pia ni Sheikh wa Sheikh Muhammad Kigoda ambaye sasa ndio mudiri. Na pia ni Sheikh wa Sheikh Ramadhani Mabruk ambaye huyu ndio naibu mudiri wa Shamsia. Lakini ni mwalimu wa Mwalimu Subqi Hussein, muasisi wa Madrasa Salafia iliyokuwa pale Bunju. Lakini pia ni Sheikh wa Sheikh Muhammad Kansel, mmoja wa mashekh maarufu sana Dar es Salaam. Lakini Sheikh Said Abdul Makata, Sheikh Ali Umar, Sheikh Hussein Hassan. Hawa ni baadhi ya wanafunzi wake ambao tumeweza kuwataja na ni wengi wanafunzi wake. Sheikh Muhammad bin Ayub mbali na wote alipata kutunga vitabu mbalimbali kama vile Taalimu al-Atfali, Hutuba za Ijumaa, 30 Fuad, Silamu Suud, ambaye hichi kitabu yeye alikipendelea kwamba kabla mwanafunzi hajasoma Jurumi aanze na kitabu hichi ili kiweze kumsaidia masuala mazima ya nahau. Sheikh Muhammad alitunga kitabu kiitwacho Uislamu sio kuswali tu, yaliyomo kwa wanawake kuyajua. Lakini pia kitabu chingine Uislamu ni matendo yako, na vitabu vingi sana ambapo alivitunga bwana mkubwa huyo. Sheikh Muhammad alikuwa ni mfasaha wa kuzungumza, alikuwa ni mwema, alikuwa pia ni mzungumzaji mzuri. Sheikh Muhammad alikuwa ni mtu wa watu. Hata asema pindi akikabidhiwa wanafunzi husema, basi mwanafunzi huyu anakimwambia mzazi wa yule mwanafunzi, kama atakufa basi mimi nitamzika kwanza, alafu nitakupa taarifa. Kutokana na kuwa malezi yake yalikuwa ni malezi zaidi ya mwalimu. Sheikh Muhammad bin Ayubu mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 9 alipatwa ni maradhi mwaka 1997, basi akapelekwa kwa Sheikh kwa tabibu akiitwa Dr. Madundo.
Lakini tarehe 5 akapelekwa KCMC kutokana na hali yake ikaonekana asafirishwe kupelekwa hospitali ya rufaa KCMC. Na Sheikh Muhammad alienda huko na akakaa huko, lakini yasemwa alitaka yeye mwenyewe kurudi kutokana kuwa hali yake alivyoiona, akaona tena hatakuwa na hali nzuri, basi akaomba atolewe hospitali na arudishe kwao Tanga. Sheikh Muhammad bin Ayub akarudi Tanga, na ilivyofika saa 9 asubuhi alikuwa tayari kashafika Tanga. Na mara tu baada ya kufika Tanga, Sheikh Muhammad bin Ayub alikata kauli na kwenda kuitikia wito wa Mola wake Mlezi. Ilipofika saa 10 alfajiri, mji wa Tanga ukawa umeshafurika watu, hasa katika maeneo ya Shamsia. Lakini ilipofika saa 7 mchana, Tanga ikaanza kupokea wageni watukufu wakubwa kutoka maeneo mbalimbali, si wa kiserikali tu, hata wa kidini. Ikumbuka alikuwepo Sheikh Hassan Ali Mwinyi, huyo alikuwa ni rais mstaafu. Lakini pia Mheshimiwa Salim Amur alikuwa rais wa Zanzibar. Lakini waziri alikuwa miongoni mwa waziri akiitwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye baadaye alikuja kuwa rais. Lakini pia Sheikh wa Zanzibari alikuweko. Lakini alikuwepo mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Hamid bin Juma. Lakini kwa upande wa Mombasa na Lamu iliwakilishwa na bwana mkubwa akiitwa Asayid Sharif Khitami ambaye huyu ni mjukuu wa mwalimu wa Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa hiyo mnamo mwaka 1997 tarehe 9 ya mwezi wa 9 ndipo alifariki bwana mkubwa huyu Sheikh Muhammad bin Ayub na kuzikwa tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 1997. Alipata kuoshwa na wakeze kisha akaja kuoshwa na yani alianza kuoshwa na wakeze kisha akaja kuoshwa na watu hawa, na ndivyo alivyosema kwamba kabla ya kuoshwa na mtu yote basi wakeze wamuoshe. Alioshwa na Sheikh Witri Abdullah, Sheikh Juma na Sheikh Kasim Mwarage. Na baada ya kuoshwa jeneza lake lilipata kuswaliwa na mjukuu wa mwalimu wake akiitwa Sharif Khitami, mjukuu wa Sayyid Habib Saleh Jamalullail, miongoni mwa walimu wa Sheikh Muhammad bin Ayub, na kuzikwa nyuma ya chuo chake kama alivyohusia kwamba nikifa mnizike nyuma ya chuo changu ili niwe ninakiangalia. Sheikh Muhammad bin Ayub aliswaliwa hapo na kuzikwa hapo katika chuo chake cha Shamsia. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya majonzi sana katika mji wa Tanga. Hakuna yoyote aliwahi kushuhudia majonzi kama siku hiyo. Yasemwa ni siku ambayo ilifurika watu wengi sana katika mji wa Tanga, na yoyote katika mji wa Tanga alikuwa amezipata taarifa hizi. Ni mwaka 1997 nuru ya elimu na uchamungu ilituondoka katika mji wa Tanga. Bwana mkubwa Sheikh Muhammad bin Ayub, Mwenyezi Mungu atupe siri za mabwana wakubwa hawa. Na huu ndio mwisho wa historia ya bwana mkubwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Hatuwezi kuelezea historia yake yote, kwani ni mengi na makubwa yaliyotoka kwa bwana mkubwa huyo. Ikiwa kuna sehemu tumekosea, basi sio makusudio yetu na tunakubali kukosolewa. Namba zetu ni 0658188355, lakini tuna uhakika na sehemu tunazipata taarifa hizi. Lakini ikiwa kuna sehemu tumepatia, basi ndio makusudi yetu na kutokana na baraka za wakubwa hawa. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika akaunti yako pendwa ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.